Hapa timu zinaingia, lakini kwingineko ni CAF Champions League. Unasikia wimbo kama huu, wanafanya mazoezi labda, manake Yanga wamekuwa ni mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania, lakini Azam nafasi ya pili na wanakutana tena katika fainali. Mwasisi wa Yanga Mzee Abeid Amani Karume ni miongoni mwa viongozi wakubwa kabisa, hayati huyu ambaye ana historia kubwa ndani ya Yanga. Hicho ni kikosi cha Azam FC ambao ni kama wako nyumbani, Yanga wako nyumbani vile vile, ni Zanzibar. James
Mohamed Mustafa golini, Lusajo Mwaikenda nahodha huyu. Hao ni waamuzi wa mchezo wa leo. Ahmed Arajiga.
Ahmed Arajiga, huyo mwanaume huyo,
Young Africa kama kawaida, Djigui Diarra golini, lakini ukuta wa watu wanne, Yois Lumalisa kutokea Kongo, Ibrahim Abdullah Bacca nyumbani ni Zanzibar.
na huyu ndio Pilato wa kandanda hii. Karibu sana Zanzibar, ardhi tukufu. Karibu sana Zanzibar, paradiso ya watalii wa ndani na nje. Karibu sana Zanzibar, ni njema kweli kweli. Hapa ni fainali.
Kocha mkuu wa kikosi cha Azam FC Bruno Feli akiwa hapa katika bench
Ibrahim Abdullah Bacca ameutoa nje, anaonekana amepata maumivu. Beki wakati kisiki kweli kweli, Ibrahim Abdullah Hamadi Ibra Bacca, wakati Gamonda akitoa maelekezo.
ni peke yake tu, lakini ukitazama mguu au nyakati za mechi zake za mwisho hizi
Goal. Kipre Junior weka pasi tamu kumtafuta Abdul Suleiman Sopu, mpira umekatwa nje, lakini mwamuzi anasema ni offside, na ni Frank Komba
amejenga kibanda. Ilikuwa limetengenezwa shambulizi, Pascal Msindo akaiweka, lakini kwenye nafasi mpenyezo tayari dhahiri shairi alikuwa kwenye eneo la kotea. Kudos Frank Komba kwenye eneo sahihi wakati sahihi, na huku hali si hali kwa upande wa Sopu. Mpira ule licha kwamba alikuwa amekamatwa kwenye offside position, lakini majeraha, na yeye ni mmoja ambaye huku ni nyumbani, alijigonga vibaya fika kwenye hizi billboard. Lakini tunahitaji pia wachezaji waliokuwa bora, mmoja wapo ni Sopu pia.
yuko pale. Stefane Pacome ameziuzwa, anajaribu kupita, kuna msitu wa wachezaji wa Azam, pengine ni ngumu kweli kweli. Ni goalkeeper mzuri sana huyu,
Ilikuwa linatafutwa njia, zimepigwa nipe nikupe la tupate, lakini mwisho mpira ule ikawa ni mwepesi kwa mlinda mlango kwenye gloves ile akaukamata kama ambavyo inahitajika. Msheli
tabuni vizuri namna kupita. Oh wow, amefanikiwa. Sop Abdul offside, pasi nzuri ya Kipre Junior, lakini Komba anasema ni offside. Abdul Suleiman Sopu, mfungaji wa hat-trick katika fainali ya Sheikh Amri Abeid Arusha.
ilikuwa tayari kwenye eneo la kotea, lakini ukitazama namna ambavyo
Baka alisema wakati Sop anafunga yeye hakuwepo katika safu ya ulinzi, na leo anamkaba Faisal Salum. Hawa walikutana katika ligi ya Zanzibar, moja akicheza JKU AM, wote ni wazao hapa Zanzibar, ni wachezaji wakubwa kweli kweli hawa. James Samuel, wacha tuone free kick. Abdul Suleiman Sopu, bado mpira kama unazengea pale, Aucho amechezewa foul. Faisal Zanzibar Finest Faisal Sufi amechezewa foul na Maxi Mpia Nzengeli.
madhambi mara ya pili, nyota wa zamani wa Maniema ya kule DR Congo,
Yahya Omar Zaid, Adolf Mtasingwa, Msindo Pascal Gaudens, weka cross ndani kule, Faisal ameikata vibaya, ile ni off target.
Majaro safi ya Pascal Msindo alikuwa anapiga kata funua ile
Mzize Mudathir Yahya Abbas anapenyeza sukari ile, Stefani Azizi Kimasta ki good defending kutoka kwa Yannick Bangala Litombo, analalama kweli kweli, nyoti mkia viunga vya Azam Complex Chamazi, what a pass! Wow.
pinpoint pass ile nyuma ya mgongo wa mlinzi. Mudathir Yahya Abbas aliiweka kwenye nafasi akaiua, lakini Yannick Litombo Bangala he's there.
Leo Malisa Lusajo, Jibril Sila kwenye mguu wake, Sila anachelewa, mwamuzi anasema ni free kick. Sufu Dabo Kanuna,
Kwenye eneo la kiungo alikuwa anajaribu kupika Jibril Sila, Mudathir Yahya akafika kwa wakati, lakini tafsiri ya mwamuzi ni kwamba madhambi yamefanyika.
mwamba wa Gadugu, Mzize anapambana, Bado nao ile nyeupe ameificha Mudathir Yahya. Aucho daktari huyo anamwekea Yao Kouassi jeshi. Dr. Khalid Aucho. Wow, pasi nzuri sana. Zizwa Ivory Coast, Pacome Zouzoua anajaribu kuweka ndani kule, mpira umetua mle mle ndani ya penalty area. Wana retain position. Baka amefanya kosa, Kipre Junior katikati ya wawili. Wow, defending nzuri sana ya Ibra Baka pamoja na Job, teamwork.
Yalikuwa ni makosa ambayo yamefanywa na Ibrahim Bacca, lakini kwa wakati ule akafika kwa usahihi. Anaomba radhi wakati ameshaiokoa timu, lakini ni Kipre Junior
Hapana, ni Gaudens Msindo weka cross katika nafasi, Faisal kampimia nyepesi sana ile, akipiga kichwa cross ya Pascal Gaudens Msindo.
alimwaga maji Pascal Msindo, lakini kwa kimo na wakakosa mawasiliano. Ingekuwa bora zaidi
Baada anaingia Lusajo Mwaikenda, anaichopu ndani kule, anatoa Yao Kouassi, ni kona. Sop weka kona kule, shikisho. Ali Manusra, moja jumlisha moja ikawa tatu pale.
aliugusa kwa kichwa Clement Mzize na ukapita. Nado ameishia kupiga
Stefane anabadilisha uwanja kama sio kuutindua. Wow, pasi tamu kweli kweli, Mzize katika nafasi, Mzize! Oh! Fantastic save Mustafa Mohamed ni hero ni katika ardhi ya Zanzibar. Oh!
1v1. Clement Mzize akawa anamtafuta Mudathir Yahya Abbas, lakini alikuwepo Adolf Mtasingwa. Touch yake ni kama alikuwa anaupeleka mpira kwenye net, lakini bila bila
Master Key anaweka kwenye gamba ile, tandika mkwaju, mpira umekwenda Mwembeladu au dole kule kabisa.
Kikwajuni.
Shigeshiara Sop atapita pale, ana haraka kweli kweli. Yaani ukimwangalia Sop flexibility yake uwanjani.
Inawezekana ndio nyota ambaye amefanyiwa madhambi mara nyingi, na wakati huu ni Khalid Aucho ambaye amebembea kwenye mabega ya Ibrahim Sob.
Mendoza wanaondoka sasa, nafasi shimo lile pale na linatema Stephane Aziz Ki. Oh! Fingertip save kwa mkono kama wa kichawi vile. Ni hatari kweli kweli. James, look at that. How was that, James?
Clement Mzize ametengeneza nafasi nzuri kabisa, lakini ile flying diving save ya Mustafa inawanyima Yanga bao tena kwenye mali. Ni Azam FC wanabisha hodi.
Kipre sasa anajaribu kucheza, mpira umekwenda juu. Referee anasemaje? Ni goal kick, lakini nature mpira ni nyeupe ile blanco wa Wahispania. Wacha twende, na ni free kick, eneo zuri sana, wengi wamelia. Tuone hii.
Zimeguswa tatu. Adolf Mutasingwa Bitegeko akaenda kwenye mwili, lakini ni huyu mzaliwa wa Abidjan, lakini kwao ni Ouagadougou.
Stefano ni yule yule, anaambia kile mtu wangu. Wow.
Hesabu nzuri, lakini alipo kwake kwa Mustafa ikawa ni rahisi kuupa mafuta na umeenda nje. Huyu ni golikipa wa Azam ambaye alikuwa wamepotea licha ya kwamba wamechukua ile nafasi ya kombe la shirikisho.
Mnyama.
Hii ni nafasi nyingine ambayo Azizi alitafuta nafasi ya kufunga, lakini diving yake Mohamed Mustafa akaipa mafuta. Miongoni mwa save zenye thamani kubwa ni pamoja na hizi ambazo amezifanya hii leo.
Na ukiangalia zile Azam walizopiga mbili, waligonganisha, waligonga ukuta. Yuko hapo Abdi Karim Amin Popat. Kama anataka, kama hataki anakwenda. Wow, oho. Inamiminwa cross nzuri kabisa. Bado ni hatari. Pacome Zouzoua ananyanyua ndani kule. Amefanya dashing. Bado Yanga na retain possession. Max Nzengeli ni off target.
Kazi yenu ni kusimamia hapa, mimi ndio chief. Chochote unachotakiwa kukifanya hapa ni kufata kile ambacho nakiongoza mimi. Lakini kwa upande wake Miguel Gamondi bado hajaonekana kufurahia
Ndiyo sasa Kipre anaitanguliza. Mwamuzi asema ni obstruction na anamuonesha kadi ya njano
mchezo kwa wakati huu. Kwenye tukio hili unaweza ukamuelewa kwa hiki alichokifanya, kwani Kipre Junior alikuwa ameshawapika walinzi.
Joyce Lomalisa.
Mwamuzi anasema njoo hapa. Arajiga ana mchezo ni Faisal Salum. Feitoto alimkwangua kwa nyuma Joyce Lomalisa Mutambala akamkata jicho kweli kweli. Coast, oh, wow. Dakika 45, pasi ya kumalizia ni ya kisigino kutoka kwa Zizu wa Ivory Coast. Karibu nyingine tena ya kipindi cha pili. Asalamu alaikum. Kule ameufanya anavyotaka umetii. Joyce Lomalisa again again ni Mustafa Mohamed Kam
No Amada, no problem. Joyce Lomalisa Mutambala, inawezekana ikawa ni mechi yake ya mwisho na wananchi, lakini kwenye ubora sahihi kabisa, ile inaitwa tip finger save.
Junior Kipra anapambana bado kwenye heka heka, kwa kwenye harakati ni kadi ya njano kwa Mudathir Yahya Abbas.
Kwa anajaribu kwenda kwa nafasi moja kubwa, madhambi aliyoyafanya ni Ali Daucho. Mudathiri alikubali aende
Ni Masaki Stefane penyeza pasi kumtafuta. Oh, Pacome Zouzoua.
fanana hivi, alikuwa amekatiza katikati ya watu wawili kwenye ball corridor pale, ukawekwa mpira, akaenda akaukuta Yao Kouassi Attohoula, akaubutua dochi lile.
Bleach ile kama muziki ule wa marimba. Oh, Stefane Aziz Ki, who is this guy? Oh, ni foul alichokifanya
Kati Aziz Ki alikuwa anampika. Tazama namna ambavyo amempika Yaya zaidi, lakini ni clean tackle alienda kuifanya na akacheza mpira.
kamfanya vibaya sana.
Mwamuzi akatafsiri ni madhambi, lakini huyu ndio Aziz Ki. Azizi magoli mabao 21.
Zizu wa Ivory Coast anayemtafuta ni Mzize, nafasi kwa oh my God, ilikuwa ni kama semi volley ile. Mwalimu Kashasha alikuwa anasema semi volley bending shot.
Alikuwa anaokoa kile kichwa Fuentes Mendoza, akajikuta ameutenga kwenye nafasi ile.
Hiyo hapo
Mbappe wa Kindu alishaamka kwenye bench.
Mzize mali imekaa kwenye deep freezer, anamvisha kikoi kile.
Best performance.
Ah, marudao Pacome Zouzoua anafanya bala lake.
Oh.
Hey, tena ni Pacome Zouzoua kuondoka kwa spidi kweli kweli. Mwamuzi anasema ni free kick. Yanga Yao Kouassi anaonyeshwa kadi ya njano.
Pascal Msindo
Msindo jicho limemtoka. Arajiga hana pressure, kaambia mimi ndo Pilato hapa.
alikuwa anakwenda Yao Kouassi Attohoula, akakaa kwenye njia. Tafsiri ya mwamuzi ni kwamba umefanya madhambi.
Na nchi wapate raha. Pacome Zouzoua anaichop pasi kumtafuta. Oh, nafasi nzuri katika nafasi Mudathir Yahya pasi bado Yao Kouassi anampunguza pale. Yao Kouassi, fantastic display. Yao anamwekea Mbappe wa Kindu, anaruka kiunzi kile, oh, mpira umevuka touchline.
Mustafa anaonekana kuwa mali. Yanga ni kama wamewashika Azam FC. Pasi nzuri ambayo imetolewa na Pacome Zouzoua, pinpoint pasi ile. Mudathir Yahya basi akailisivu akaachia mkwaju kwa Mudathir Yahya basi shooting yake, lakini goalkeeper alikuwepo pale, anafanya save nyingine na kuwaweka salama Azam FC. Aliachia mkwaju kutaka kuwadhuru waajiri wake wa zamani. Goalkeeper yuko chini na mwamuzi anatafsiri kwamba ni janja janja.
Bila shaka uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar, kadi ya njano kwa goalkeeper Mustafa. Yuko hapa rais wa shirikisho la kandanda Tanzania Wallace Karia. Kouassi Attohoula jeshi mimi na cross chini chini, pasi nzuri, oh! Master Key akaachia mkwaju kwa mguu wa kulia. Tazama hii,
Yanga wanawasaka vilivyo Azam FC. Shambulizi lingine la Aziz Ki Stefani nje ya 18 linakosa macho na kuelekea nje.
cheza vizuri Mtasingwa, tachi nzuri ile. Mwamuzi sema amekombwa,
Zimeuma, sio nyasi tu, hadi wanaume 22. Kinacholalamikiwa ni madhambi ambayo ameyafanya Dickson Job, na wanajaribu kwenda kumshawishi kwamba hii ni mara ya tatu na ulishamuonya mara moja. Kumbuka na kadi ya njano, lakini Ahmed Arajiga anamwambia kazi yenu ni kucheza mpira, na amempa kadi ya njano Lusajo Mwaikenda, nahodha wa Azam FC.
anachomeka mpira ndani kule. Jibril Sila weka cross, cheza jigijara vizuri kabisa.
Salama. Anayesubiriwa sasa ni referee Ahmed Arajiga. Ni full time uwanja wa New Amaan Complex, fainali bora kabisa, fainali ya wanaume 22 uwanjani na kupoteza fainali mbili dhidi ya Yanga. Fainali zote mbili walizocheza Azam amepoteza dhidi ya Yanga, na ni mfalme wa kumiliki nyeupe, anapenyeza pasi ile, Master Key Stefan Aziz, Frank Komba, inspector polisi akaambia ni offside. Look at this.
Pacome Zouzoua na cut line pass, haikuwa offside.
Oh. Of course.
Alikuwa kwenye eneo zuri, aliyezidi alikuwa ni Joseph Gede, lakini si Aziz Ki. Miguel Gamondi analalamika, lakini wakati huo tafsiri ya Frank Komba ni kwamba alikuwa amejenga kibanda. Star Magician Ki akiwa kwenye eneo salama kabisa.
Sio
Pia Abdul Suleiman Sop pewa kadi ya njano.
ana
Yes, ni kweli,
sambusa pizza zinapigwa. Stefan Aziz kiweka ndani kule, Mustafa mpira umemtoka. Ni kama amejichanganya pale. Oh. Kipre Yao Kouassi weka cross nzuri kumtafuta Kennedy Musonda. Finali iliyopita alifunga kwa kichwa.
lazima tumjue nani ni nani. Ulikuwa ni mpira ambao ulitoka kwenye gloves, lakini goalkeeper hapa alishafanya makosa na kwenye nafasi nzuri alikuwa Pasco kuuondoa, lakini akawa amuamini tena, akawa na mgasi na glove yake.
Of course.
Matokeo yake wakaendelea kufanya kosa jingine. Kisha kosea kwenye nafasi kama hiyo, unabaki tu hivyo. Alikuwa anautaka mpira kwenye mikono, akataka kumkanyaga, akakumbuka hivi.
Yao Kouassi ana clear mpira ule. Nani yuko mbele? Mwamuzi asema ni foul.
Adolf anakwenda kwenye kitabu cha Ahmed Arajiga.
Kadi ya tano njano kwa Azam.
Yes, akiwa anaonywa. Alimtingisha mwilini na yeye akala zote huku chini. Kwa vipi kwenye bench? Anampa kadi ya njano goalkeeper, kocha wa makipa wa kikosi cha Azam FC. Yes.
Upande wa pili wa Muungano, nafasi nzuri sasa ile inachezwa ndani. Oh wow, tackle nzuri ya Baka, ameenda kublock mpira, ni beki mzuri kweli kweli huyu.
Na ilikuwa ni pasi nzuri ya Gambia international player, lakini alikuwepo Ibrahim.
Vizuri. Inawekwa ndani kule katika nafasi. Oh, cheza goalkeeper Mustafa. Amewanyima nafasi tena Yanga kupata bao. Mustafa Mohamed, for my opinion.
Bado unaendelea kwa upande wangu pia. Kichwa kile cha Abdullah Bacca, lakini mguu wa pili ilikuwa ni foul ambayo aliifanya. Iliwekwa kwenye nafasi Joseph Gede alitengeneza, ndiyo ambayo ilienda kuzaa ile kona. Lakini pigo la kona kwenye ndani ya box, aliruka juu. Ukiwa pale SJMC, sifa nyingine ya Ndumbaro, naibu waziri huyu.
Yuko hapa naibu waziri utamaduni, sanaa na michezo, gwiji wa hip hop Tanzania, Mwana FA Hamisi Mwinjuma, mbunge wa Muheza.
East Coast baby, unaijua East Coast au ulikuwa bado hujafika mjini kutoka Umalila?
Yeah. Wacha inastahili kupongezwa. Dakika 120 finally done. Ni mikwaju ya penalty moja kwa moja, uwanja wa New Amaan Complex. Hakika imekuwa ni mechi dume, mechi ya kiume kweli kweli.